Siko fresh. Okay, Richi amesema ya kwamba alikuwa ana stress za kazi zake, lakini pia ni muda mrefu sana hayupo, yani hatumuoni. Na mimi nakumbuka ni miongoni mwa watu niliofanya interview na dada yetu Doki hapo, lakini pia aliniambia upande alotoka mwanzo wamemuharibu sana Rich Mavoko. Leo tupo na Rich Mavoko, tunaomba tuthibitishie hilo tafadhali. Naitwa Feti kutokea HBTV.
Kiukweli asante sana dada yangu Feti. Kiukweli sipendagi sana kuongelea habari ambazo zimepita kwa mimi. Ya. Kama sister yangu hapa ameongea chochote, ameongea kwa yeye anachojiona, lakini kwa mimi ananijuaga. Mimi sipendi kuongelea vitu ambavyo vimepita na kuomba sana ili swali tuliskip.
We clear the air.
Kwa nini leo Mama Rich Mavoko hayuko hapa?
Mama, mama njoo. Mama yangu njoo.
Mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, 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 mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama Mavoko we, mama, mama huyo, mama, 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 mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama, mama huyo, mama, mama, mama Mavoko we, mama, mama huyo, mama, mama Richard we, mama, mama huyo, mama shikamoo.
Mama, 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 mama.
Mama, tunakupenda sana, tunakushukuru sana kwa kutuletea hii talent kubwa Tanzania, Afrika na dunia nzima. Piga kelele moja. Asante mama, tunaomba uwasalimie Watanzania.
Ndugu zangu, nimeemewa sana kwa usiku huu wa leo, kwa kweli nashindwa hata kuzungumza. Habarini za saa hizi, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiku huu wa leo sina neno lolote la kuongea, maneno yote yameyamaliza Richi, na ndio hapo mimi mwisho wangu. Nimeemewa kwa kweli, asante.
Sudi mama yangu hapendi sana kuongea.
Mwalimu mstaafu huyo, na ualimu wake ndio uliosaidia kukufunza mpaka leo Rich Mavoko anakuwa hivi.
Yeah. Rudisheni mama. Kiti. Yeah.
Tumsindikizeni mama jamani na wimbo mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, piga kelele moja. Tuko vizuri.
Naitwa Mgenge kutoka Clouds Plus. Mimi nilikuwa nataka kufahamu kitu kimoja. Unajua Rich Mavoko amekaa kimya kwa muda wa zaidi ya miezi 6 na unafahamu kwamba watu wanakusubiri na watu wanataka kusikia vitu vizuri na ulikuwa ukiandaa kitu kizuri. Umepata changamoto gani kwenye uandaaji wa mini tape yako, especially kwenye production?
Kiukweli kulikuwa kuna changamoto kubwa sana sana. Sisi kwa wasanii tunajuaga kazi kupotea, mara diski sijui kazi hazipo na umesharekodi, umesha mix, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na pia nimpe hongera sana Abidadi, ni kati ya maproducer ambao walijitahidi kufanya kila linalowezekana kazi zangu zifike kwa Watanzania. So tupigeni makofi Abidadi. Yeah, brother.
Oh, sorry. Okay. Naitwa Lea Sere, Director of Din Space Entertainment. Swali langu kwako wewe Rich Mavoko. I understand that umepitia changamoto nyingi. Sasa swali langu kwako wewe, now that you've released this mini tape, una mpango gani wa kuvuka mipaka? For instance, you are popular kwa upande wa Tanzania, but nataka kukuona ukivuka borders, East Africa, creating big shows, unajaza stadium pia Uganda, Kenya, Rwanda, so unapangaje? It's only sad tukiona Watanzania tu msanii mmoja au wawili wana Pita huko. We want to see more artists. So what are you planning for us? Thank you.
Swali zuri sana dada yangu. Mimi naamini kila kitu kina mipango. Mtoto hawezi tu kutembea, lazima atambae, si umeelewa? Lazima dede, tete, mwisho anatembea. Kwa hiyo kila kitu tuna mipango nacho, na nafikiri utaweza kuona Mungu akitujalia uzima, sisi wote tutaweza kuona nini na nini nimeandalia. Mimi niko kwenye kukuzikimbilia ndoto zangu, hata kama nikikutana na kizingiti chochote, namwamini Mungu na nitafika. Kwa kuko na mipango hiyo, lakini haiwezi kuwa tu kwa haraka. Lazima ufuate step. Utafanya hivi, utafanya hivi na hivi, utafika pale. Ukisema unataka kwenda tu huko, huko nao pia kuna watu. Yeah.
Yeah man.
Okay, kuna swali ambalo mimi nilikuwa natamani kufahamu pia.
Yeah. Yeah man.
Rich Mavoko uko kwenye muziki kwa takribani miaka 10 na inaweza kuwa inazidi pia. Na this time around umekuja na mini tape. Naamini wasanii wengi sana ambao wana zaidi ya miaka 5, 9, 10 wanakuja na kitu kikubwa kama album, mixtape, LP na vitu kama hivyo. Kwa nini ni mini tape na sio album?
Ni mipango. Ndio maana imekuja mini tape, then inakuja full tape, afu inakuja album. Sijui umeelewa?
Okay.
Yeah, masuala ya kukariri kidogo tusikariri.
Sawa. Na katika hii mini tape maybe kwa nini umeamua kufanya kazi kwa asilimia kubwa peke yako pasipo kushirikisha mtu mwingine yoyote?
Kuna kazi na AY my brother ambaye kwenye mini tape yupo. Full tape inakuja kama nilivyokuambia, kutakuwa na wasanii wengine wengine na wengine. Mimi nashirikiana na wote, na ndio maana umepata nafasi ya wasanii wenzangu pia kuja kushuhudia launching yangu. Kwa hiyo tuombe tu wae, full tape itakuwa na vitu vingi sana sana.
Yeah. Eh bwana.
Okay, cha mwisho kabisa, umejipangaje kuhusiana na distribution? Tunafahamu sasa hivi streaming, digital na pia Watanzania wanahitaji kupata hard copy kuhusiana na kazi zako maybe. So umejipangaje kwenye hili swala zima? Kwa sababu naamini kukopi ama usambazaji kidogo ni changamoto kwa swala zima la mini tape, EP, album na vitu kama hivyo.
Kiukweli nimejipanga, lakini kama alivyosema Mwijaku, maharamia ni wengi. Leo tu mini tape watu wameupload asubuhi tu nimeamka, nyimbo zote zimeuploadiwa, zote 8. Na mimi mwenyewe nyimbo sijui nani ka-upload. Kwa hiyo tunajaribu kufanya vitu ambavyo tuna invest sana kama unavyojua. Alafu mtu mwingine anaweza akachukulia tu kawaida. Sio, unanielewa? Ameweza kuupload kwa uwezo wa Mungu, tumejaribu kublock huku na huku, sio, unanielewa? Kwa hiyo maharamia wapo kwa njia nyingi kama hivyo. Tunajaribu kujipanga kufanya biashara hii ije kuleta pato kubwa sana kwenye serikali yetu. Na ndio maana unajaribu kuona vijana wengi tumekuwa serious sana na muziki. Muziki wa Kitanzania kiukweli, sitaki kuwa mwongo, uko serious sana kwa East Africa. Sitaki kuwa mwongo.
Yeah. Bwana Richard, mimi naitwa Petit Man wa Kuache, CEO kutoka X Entertainment.
Ndio.
Yeah, sasa
Mbona sikuoni ng'ombe? Nataka nikuone. Ng'ombe.
Ng'ombe kama ng'ombe.
bwana nipo hapa.
Uko wapi ng'ombe?
Niko hapa mzee wangu.
Nakubali.
Sasa bwana, mimi naomba, mimi kama shabiki wako mkubwa sana na naelewa nini maana ya mini tape, ila kuna shabiki yako ambaye yuko nyumbani amekuona kimya kipindi kirefu sana na leo anashangaa tu Rich Mavoko anatoa mini tape. Hii mini tape ndo nini? Mbona Rich anatuchanganya? Hebu mfafanulie kidogo shabiki yako wa nyumbani. Na amani, kuna watu wengi sana hapa kwa live na vitu vingi, atafarijika na yeye.
Kweli. Mini tape ni side A. Side A, kuna side B itakuwa na full tape. Umeelewa mpaka hapo Peti? Mini tape ni side A. Ikiwa ina side B inakuwa full tape. Ndio maana ina nyimbo 8, full tape itakuwa na nyimbo 16. Ndio maana ya mini tape.
Ng'ombe umeelewa? Ng'ombe kama ng'ombe, ng'ombe wanakuonea sana.
Mimi naamini Peti ame play kanda zile, anajua. Kwa hiyo tumeweza kuwaelewesha na wengine pia.
Na angalau leo amekuja kuenjoy, anasahau stress zile. Bwana, tumebakiza swali moja kutoka kwa waandishi na baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine, lakini na mimi nina swali kwa sababu nilikusikia Rich Mavoko pale mchana kwenye XXL ukisema kwamba pilipili Music Mania ni watu ambao walikuwa nakutafuta wao pia siku nyingi.
Naam, naam, naam.
Nataka kusikia kutoka kwao kwa nini walikuwa wanamtafuta Rich Mavoko.
Sasa nani anaweza kuliongelea hili?
Habari za jioni mabibi na mabwana. Actually Rich Mavoko tumemjua if not 8 years back then 9 years back. Tumeshawahi kufanya naye kipindi. Lakini kwa nini Rich Mavoko? Kwa sababu tuliona potential. Na kama unaona potential kwa mtu lazima uifuatilie. Kama mfanyabiashara tunaangalia vitu kama hivyo. So huwezi tu kukurupuka though umeona kitu kizuri unachokihitaji. Kwa hiyo tulikuwa tunamfuatilia taratibu.